Mchala Mola amenipa sauti nimbe kuimbia wewe, I woman of my life, baby mama, nakupa mabawa fly.
Dobe Pro.
Nani
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, karibu kwa siku nyingine tena katika kukuletea mambo mbalimbali ambayo yanahusiana katika swala zima la jamii, na kama kawaida yetu kupitia Jicho Letu TV TZ Online, kwa kweli tunakuwa tunakuhabarisha mambo mbalimbali ikiwa ni ya kijamii, harakati, kiuchumi, halikadhalika katika masuala ya sanaa, tamaduni na kadhalika na kadhalika. Mi naitwa Suleiman Said Ali ambaye kwa siku ya leo utakuwa nami katika kukuletea sanaa na wasanii. Si kawaida katika mazingira ambayo tumezoea kuona sanaa visiwani Zanzibar, hususan katika mazingira ambayo ya shamba, lakini leo Jicho Letu TV TZ Online, kama ambavyo jicho lake linaangaza huku na kule na kuletea kitu ambacho kidogo inawezekana ikawa ni cha maajabu sana kwako, lakini mambo ndio kwa hivyo. Mimi naitwa Suleiman Said Ali ambaye nitakuwa nakutangazia kipindi hichi cha sanaa na wasanii kuhusiana na swala zima la burudani, lakini niko na mwenzangu nyuma ya kamera ambaye yeye kupitia studio ya New City Studio kutoka pale mtaa wa Limbani yote Pemba, na si mwingine anaitwa Hamis Osman Hamis ambaye kwa siku ya leo basi ndo anakuletea picha ambazo unaziona kupitia Jicho Letu TV TZ Online. Ndio maana nikakwambia leo sanaa na wasanii imeshuka mpaka maeneo ya shamba. Utakuja kukutana na msanii
Akicheka na mwanya chala, nywele nzuri akichana chala, na mama kafanana chala, nami tunaenda na mtam.
nyingi, kila mtu anakuwa na ndoto yake. Kwa mfano huyu msanii ambaye niko naye leo ni upcoming artist, lakini bila shaka ana ndoto za kuwa wasanii wakubwa na maarufu. Tumezoea kuona wasanii mbalimbali, kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania, msanii kama Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, huwezi kumwacha na wasanii mbalimbali kina Omari Nyembe, Omari Dimpoz, Ali Sali Kiba, alkadhalika na wengine wengine, Lava Lava alkadhalika. Pia katika sanaa mbalimbali, katika mambo mbalimbali ya tarabu, muziki wa asilia, bongo flava, hip hop na kadhalika na kadhalika, hatuwezi kuzimaliza. Mimi naitwa Suleiman Said Ali ambaye kwa siku ya leo nitakuletea kipindi cha sanaa na wasanii, lakini pia upande wa vijana ndio niko nao kwa siku ya leo. Brother ambaye yuko pembeni yangu amekuja kusupport msanii ambaye niko naye. Mimi ni Semba, naitwa Suleiman Said Ali, lakini siko peke yangu. Kwa upande wa kamera niko na Hamis Osman Hamis kwa upande wa kamera ambaye tumeambatana toka Wete hadi kufika hapa Mtambo Nyali. Kama ambavyo unaona pembeni zangu niko na wasanii, na basi moja kwa moja bila shaka mtazamaji utataka kuwa na shauku ya kuweza kufahamu ni msanii gani, lakini nianze basi na yule mhusika ambaye kwa siku ya leo nimekuja kuweza kufahamu mengi na wewe kukujulisha mengi kuhusiana na msanii huyu. Eh bana, habari yako?
Salamu pia.
Fresh sana. Mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, nataka kufahamu labda nazungumza na msanii gani?
Nazungumza msanii from Pemba, Chala. Okay.
Chala, umetuambia kwa jina moja tu la Chala, labda tutafahamu, tupe majina matatu ya msanii huyu na ni mkazi wa wapi, no, ni mkazi wa wapi hasa?
Okay. From name is Salah Salim Ali.
Salha Salim Ali.
Yeah. From Pemba, Nyali.
Kwa hiyo ni mzaliwa kabisa Salha hapa mtaa wa Nyali ambao uko mkoa Kaskazini Pemba.
Yes, nimezaliwa kidogo, nimekaa kidogo, nimesoma kidogo, ila then nikaondoka, ndo sasa nipo tena kidogo.
Unajua kidogo umenipa mashaka, na hata mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online anaweza kujiuliza, labda inaonekana kama lafuzi zako kidogo kama ni mtu wa kutoka toka, labda ni mtu unamaanisha kwamba ulikuwa kwa nje ya kisiwa cha Pemba, ikoje? Yaani lafuzi zako kama mtu wa Tanzania bara hivi kidogo.
Yeah. Niliwahi kutoka toka kwenda Zanzibar kukaa, Dar pia kukaa. Kwa hiyo yeah, kama hivyo.
Chala, labda tuanzie katika maisha yako, na namaanisha kwamba mazingira ya maisha yako hasa ulizaliwa hapa Nyali, lakini pengine ulisoma wapi na elimu yako ya msingi, na tuanzie hapo labda kwenye masuala ya elimu. Ulisoma wapi?
Nilisoma hapo Uondwe. Okay, Uondwe hapo. Nilisoma pale kuanzia nursery pale pia kasoma hapo. Na pia hapo nikaenda kule Uondwe nikafika mpaka form 3 kutokana na changamoto kidogo yamo. Ndio hivyo.
Ulizungumza swala la changamoto baada ya kusema kufika form 3, lakini hajafahamu kuna changamoto zipi Chala labda zilitokea.
Changamoto ndo hizo hizo, lakini zilikuwepo changamoto sababu mimi mtoto wa kike, kwa hiyo vile ilikuwa changamoto sana sababu mimi kila kona ni nakopita nakuwa sieleweki vile sana, sababu mtu fulani kapita, mtu fulani kapita, vile nguvu ya kwenda shule nakuwa naikosa, sababu ndio hivyo kuhusu changamoto.
Chala, tuanze katika harakati zako za maisha ya muziki, labda hasa hasa muziki ulijikita ukiwa na kipindi gani, kumaanisha kwamba hapo kipindi unasoma ama ilikuwa baada ya kumaliza kusoma ama ilikuwaje?
Kipaji cha muziki kilikuja kipindi nikiwa mdogo sana. Ila sio mdogo hivyo sana, ila nakumbuka nilikuwa mdogo sana sababu mpaka yani kila nikizidi kuwa mkubwa naona kile kipaji kinazidi kupanda. Yeah, kama hivyo.
Nani labda aliona kipaji chako? Ni wewe mwenyewe binafsi uliona kipaji chako kama mimi nahisi labda na kipaji fulani, ama kuna mtu pengine alikuja na akakwambia kama Chala wewe ni fulani?
Kipaji changu wale ukiona watu tofauti tofauti pale mtaani, pengine naweza imba nyimbo ambao Diamond Platnumz, Konde Boy, kama mtoto mbona unajua nyimbo yote hiyo? Ya kama hivyo uwezo wangu mkubwa, lakini nashukuru kidogo yule kulikuwa na msanii mmoja pale aliyewahi kuja mdogo mdogo, naye anaitwa Suma, yani anaita mtoka mbali.
Huyo Suma alikuja hapo wakati mnasoma shule ama ilikuwaje?
Hapana, yani alikuja kidogo nishaacha shule kidogo. Aliwahi kuja pale akaniambia una uwezo mkubwa sana kufanya kitu na watu wakakuelewa.
Labda hapa katika mazingira ya shule Chala, labda tufahamu kwamba wakati unasoma shule kuna na kusudia nguvu ambayo ya sanaa yako ilionekana pale shule, kwa sababu tumezoea kwamba tunasoma shule, wewe anakuwa ni mtu wa riadha, wewe anakuwa ni mtu wa basketball, wewe anakuwa ni mtu wa hip hop. Yani kuna chochote ambacho kilitoka kutoka kwako katika sanaa yako kufika pale shule?
Sanaa kwa sababu shule pale palikuwa na vile sanaa wa michezo, talent tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikidondokea kutokana na talent tofauti tofauti. Watu kuna kucheza mpira mimi naenda, basketball pia nacheza, ilikuwa ni kama hivyo.
Unaniambia kwamba Chala tayari umeshacheza mpira wa miguu yani.
Yeah, niliwahi kucheza ila ndio hivyo kutokana na changamoto kaamua.
Za changamoto za nini yani inamaanisha?
Changamoto pia za kifamilia, pia za watu, yani kitu kama hiko.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, huyo ni msanii Chala kama ambavyo umesikia, lakini baadaye kuja kusikia na kijana ambaye anafahamu Chala na anasupport, lakini bado tuko hapa katika maisha ya msanii huyu. Kama ambavyo umeweza kusikia, tumeanzia hapa wakati yuko shule, lakini nataka nifahamu kwamba Chala kwa mara ya kwanza labda kitu gani kilimpa idea ya kuweza kusema kwamba sasa niimbe, na labda wimbo wa kwanza nakumbuka ilikuwa ni wimbo gani?
Kwa wimbo wangu wa kwanza niliimbia baada ya kufa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, nikaamua kwanza kuingia studio kutoa kitu kama hiko kwanza, nitambulishe na huo kwanza.
Kwa hiyo unaniambia kwamba wimbo wa hayati Joseph Pombe Walo Magufuli ambaye alikufa siku za karibuni, kwa sababu ni karibuni tu ambao tumemaliza kuomboleza kifo chake. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni nyimbo yako ya kwanza, ama awali kulikuwa kuna nyimbo tayari umeshaimba lakini bado hujazi release, yani hujaziachia? Hii ilikuwaje?
Hii ilikuwa ya kwanza sababu uwezo ulikuwa kuimba za before ulikuwa nao, ila sijui ile njia kupitia kama mimi niende studio ipi nikafanye kazi au nimpate nani niende kuniweka uzuri nikafanya kazi, iko kitu kwa sina uwezo nacho. Kwa hiyo juzi nikakaa tu kuna idea fulani kanijenga, nikasema wacha ni sasa nijaribu niombe Mungu kwa ili niweze kufanya kitu kama hiki.
Huu wimbo ambao ulizungumzia swala zima la maombolezo ya hayati Joseph Pombe Magufuli alikuwa rais wa Tanzania, labda uliwahi kutoa wakati hapa watu wanafanya maombolezo, kwa sababu tayari sasa nadhani bila shaka maombolezo ameshamaliza, labda uliwahi kuachia na watu kusikia wimbo huu ama ilikuwaje?
Nilipofanya wimbo ule pale niliwahi kuachia, lakini kabla ni siku za mwisho mwisho kabla bado hajazikwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo ile wimbo nilitoa yani hajazikwa, mimi nikauachia kama Ijumaa nadhani, kama sababu ndo kama Alhamis nakumbuka kama Ijumaa kama hivi.
Hii track ulifanya katika studio gani, na ni upande wa video ama ni audio, ikoje hii ya Magufuli?
Audio nyimbo hii nilifanya hapo town tu, kuna marafiki zangu kwa sababu wananiona pia, kaenda pale kurekodi ngoma yangu, nikaamua pia na rafiki yangu mwingine
Upande wa audio ama ilikuwa ni video?
upande wa audio. Yeah, nikaenda kurekodi pale kumaliza, pia nikaomba rafiki yangu mwingine kama anajishughulisha pia na sanaa hizi kushoot, nikamwambia basi itakuwa vizuri unipigia video wimbo wangu huu.
Unaweza kutuambia labda huyo mtu ambaye labda uliappreciate mpaka kuweza kukupa support ya kile ambacho amekifanya kwa upande wa video, labda ni mtu gani ambaye mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online anataka kufahamu labda ni nani ulimfuata na kumwambia bana kuna kaza kaza kaza, naye akaweza kukusupport kwa upande wa video?
Alikuwa rafiki wangu wa kawaida tu ambaye anaitwa Ali maarufu Choki. Nilimuona humu mwende mambo ya kwenda studio studio kutembea tembea, nikamuona nikaambiwa yule pale anashoot. Kwa hiyo nikamwambia kama mimi na kazi yangu sikilize kwanza, alafu naweza unishoot, kwa sababu wakati tuna record yeye alikuwepo na wakati shooting pia alikuwepo.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, bila shaka umesikia ni upcoming artist na kuna mingi ambayo utakuja kuyasikia, lakini bado niko nawe na narudi upande wa pili wa kushoto kwangu. Hapa kuna moja kati ya vijana ambao niliambiwa kwamba nao wanamfahamu vizuri Mami Chala.
Bro, vipi?
Salama brother, vipi hali?
Fresh sana. Nataka nifahamu jina lako na kwanza nifahamu kwamba wewe ni mdau tu wa Chala ama labda umo kwenye sanaa na wewe kama ambavyo yuko wewe.
Mimi msanii pia. Jina langu naitwa Mo Sale, lakini jina langu halisi Sale Suleiman Ahmed. Sawa?
Maarufu kama Mo Sale.
Maarufu Mo Sale, jina la musician ambayo natumia.
Unafanya muziki wa aina gani na namaanisha?
Mimi nafanya R&B, nafanya Bongo Flava, nafanya hip hop pia.
Unajua muziki kama mfano unavyoambia R&B na ama hip hop ni vitu ambavyo kama haviendani, lakini vyote unafanya. Labda tuanze kwa upande wa R&B, kuna msanii wote wa R&B ambaye ulikuwa unakimwangalia unasema napenda kuwa labda kama msanii Bernard Paul Mponza, Ben Pol, ama labda niwe kama Jux, niwe kama yani vitu kama hivyo, ama kwenye hip hop labda niwe kama Joe Simon Makini na kadhalika na kadhalika. Labda ilikuwaje kuwaje mpaka kuingia kwenye msanaa nawe?
Msanii ambaye labda kanipa talent ama kumwangalia sana na kumfuatilia, pia nikaona ni vyema kufuatia mziki wake ama nami kufata nyendo zake ni Jux.
Jux.
Katika ndio.
Juma Jux. Na pengine kuna wimbo gani wa Juma Jux ambao ukisikia unasema la, natamani na mimi niwe kama hivi mazaidi?
Okay, wivu.
Wivu. Na labda kwa nini wivu? Kuna kitu kilikugusa ama ikoje hivi?
Sasa vipo vitu ambavyo vinagusa kwa sababu uwezo upo na anaonekana jinsi anavyoimba.
Anamaanisha kwamba unajua kuna vitu labda mtu anafanya jambo baada ya kutokea jambo, anamaanisha wivu. Bila shaka Juma Jux alizungumzia wimbo huu kwamba kama ni kutokana mambo ya wivu, kwamba mtu mmoja anakuwa na wivu kwa mwenzake, yaani wao ni wapenzi lakini wana wivu, mmoja na wivu kwa mwenzake. Tukio ambalo hili alilizungumzia Juma Jux nyuma, na wewe iliwahi kukutokezea ama ikoje mpaka kupenda wimbo huu?
Yapo anatokea kwa sababu na sisi vijana tayari. Yanatokea kitu nasikia kimekuingia, lakini hususa sikuwa labda ni kwa kunitokea wala nini, lakini ile pampu ambayo nilikuwa nayo katika musician. Sawa, Nilianza na rap, hizo R&B pia naimba, Bongo Flava pia naimba. Kwa hiyo wasanii tofauti ambao naangalia katika mazingira tofauti ili kuhakikisha wapi nitatoka.
Unafanya cover labda za wasanii ama kwa mfano hiyo rap ni ya kwako mwenyewe binafsi?
Nilianza na cover, lakini sasa kuna ngoma kadhaa ambazo naziachia za kwangu mwenyewe zipo.
Kwa upande wa rap labda kuna msanii gani ambao umefanya cover yake na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ anaweza kufahamu?
Kwa upande wa rap hamna ngoma ambayo nimefanya cover, lakini zipo ngoma zangu mimi mwenyewe.
Tuanze kwa upande wa R&B, kuna cover yote ambayo umefanya mara kwako mwenyewe? Tupate ladha kidogo kabla hajarudi kwa Mami Chala.
Pia sikufanya cover, lakini kwa sababu nilifanya cover ikawa haikutoka kwa kipindi hichi hapa. Studio yetu imepata matatizo kidogo, kwa hiyo kuna vikwazo ambavyo vipo. Zipo ngoma ambazo zipo ndani, sio kwa upande wangu tu, hata Chala naye anaumia nalo hilo. Kuna ngoma nyingi ambazo zipo ndani, lakini kuna vitu vichache ambavyo vimetukwaza, so tumestop kwanza.
Tuanze kwa upande wa nyimbo zako mwenyewe, labda kuna wimbo wote ambao unaweza ukampa ladha mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online. Basi tupe ladha kidogo kabla hajarudi kwa msanii ambaye leo ndo mlengwa, Mami Chala.
Sawa. Nimeanda pete gifti zadi yako, mwili mmeshautosa umoyo mari yako, watu wamependeza leo siku yako, abebe umeniweza mwili mpaka moyo.
Huu wimbo tayari umeshatoa labda audio ama video ama koje?
Ipo studio haijatoka.
Inaonekana ni wimbo wa kimapenzi zaidi, labda ni tukio la kweli ama ni wimbo tu labda uliimba, ama kuna mtu alikuja akakuletea idea na wewe ukaamua ku release.
Yes. Ni idea ambayo imetoka, nilisikiza biti kipindi naingia studio, nilikuwepo na Chala nakumbuka. Kusikiza biti nikaiandikia ile kazi. Na hiyo kazi nimefanya na Chala lakini ndo haijesha.
Kabla hajarudi kwa msanii Chala, labda tuelezee unamfahamuje Chala, ilikuwaje kwa mara ya kwanza unakutana naye, mara labda mna ufahamu wa kifamilia ama likoje hili?
Sasa Chala mara ya kwanza tulikutana studio, kama anavyosema Ali Santafi ama Ali Choki, Ndo alikuwa mshikaji wake, na yeye ndo alionielekeza kwamba kuna mtu anaitwa Chala. Kwa hiyo nikamwambia hebu tumuone, kwa sababu kipaji kipo na kazi nilizisikia. Kwa mara ya kwanza tulikutana studio. Kukutana studio kweli tukaona kipaji, kila mtu akawa anamuonesha mwenzake uwezo jinsi ilivyo. So mpaka sasa tupo pamoja na tunashirikiana, alhamdulillah, Mungu anasaidia. Chala anafanya kazi na mimi nafanya kazi, zinaenda si haba. Na support, tunahitaji support kutoka kwa mashabiki zetu.
Naitwa Hamud Mohamed Ali kutoka Mtambo Nyali.
Naam, hapa ni Mtambo Nyali, kama ambavyo si kawaida kuona katika masuala ya sanaa kwa wasanii kuweza kutokea maeneo ya shamba, lakini maeneo ambayo tumeona kipaji cha msanii maeneo haya Mtambo Nyali. Labda kwanza unamfahamuje msanii huyu?
Msanii namfahamu vizuri Chala sababu ni mtu wangu wa karibu na tumeishi naye toka mdogo hapa. Kiufupi Chala kapitia changamoto nyingi na akapitia michezo mingi, kwa hiyo kaona bora kipaji kinachokumnyanyua, kaona bora mziki.
Labda unamfahamu na kumaanisha kwamba mlitokezea, mlisoma pamoja, ama wewe ulimfahamu kama nani wakati mara ya kwanza ulikutana naye wapi?
Chala mara ya mwanzo mimi nilikutana kwa sababu tupo kitaa kimoja. Tunakaa kitaa kimoja na isitoshe tumesoma pamoja, hatukusoma darasa moja ila tumesoma shule moja.
Shule gani? Si mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online nataka kufahamu labda mmesoma skuli gani kwa maeneo haya ya hapa Mtambo
Shule ya Uondwe.
Uondwe. Na kwa kipindi hicho wewe ulikuwa uko darasa la ngapi, na msanii huyu labda naye alikuwa yuko darasa la ngapi? Unakumbuka pengine?
Mimi nakumbukia nilikuwepo kama darasa la sita, yupo darasa la kwanza.
Kwako Chala, tuzungumzie nyimbo hii ya hayati Joseph Pombe Magufuli. Labda kwanza mpe mtazamaji nawe laza kuweza kufahamu, kwa sababu inawezekana kuna nyimbo nyingi ambazo zilitoka za masuala ya kumwomboleza hayati Joseph Magufuli, lakini ya kwako wewe haijafahamika ni ipi. Ulituambia kama inaitwa Tutakukumbuka. Labda ulimkumbukaje kwenye wimbo huu?
Alimkumbuka mambo mengi sana sababu alikuwa mtu yuko makini, yuko vizuri, hana roho za kama watu wengine. Yeah.
Unaweza kutupa ladha yote kwa mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online kuweza kufahamu kwamba kumbe wimbo kaimba Chala. Alikuwa hakufahamu, lakini wimbo anausikia, ila kwa kupitia Jicho Letu leo akajua okay, huo ndo Chala.
Yeah.
Tupe ladha.
Tumuombe baraka, alale salama pia. Oh. Aliyatenda mazuri sana kwa taifa na watu pia, watoto na wagonjwa wa Tanzania, tusichoke kumuombea, kwa kweli kaiacha historia, Watanzania tukiona tunalia. Baba Magufuli, baba nenda na salama we ulale pia. Yeah.
Ngoma umesema inaitwaje kwa jina?
Yeah, tutakukumbuka, tutakukumbuka.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, Tutakukumbuka ndo jina la wimbo. Kumbe msanii huyu Chala pia naye aliguswa kwa njia moja ama nyingine na kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Joseph Pombe Magufuli. Lakini Chala, labda tuambie, Magufuli wewe binafsi unamkumbuka kwa lipi?
Namkumbuka kwa mingi kwa sababu alikuwa mtu mzuri sana. Namkumbuka kwa mingi tofauti tofauti kafanya Tanzania, na sio kama kuhadisiwa, tunajionea wenyewe kama vipaji kavikuza, kavipa vipaumbele, unyanyapaa kausitisha. Yeah.
Turudi tena kwenye masuala ya sanaa. Ulisema kwamba unafanya sanaa, unapiga hip hop, kuna cover, nadhani nilisikia kwamba una cover, una nyimbo ambazo ziko cover. Labda tueleze kwanza nyimbo za hip hop, lakini unafanya cover za R&B ama zikoje? Ni nyimbo za aina gani kusudia ambazo unafanya?
Mimi muziki wangu napenda hip hop, pia napenda hizi bongo flavor, yeah.
Tukiachana na wimbo ambao umeimba kuhusiana na hayati Joseph Pombe Magufuli, labda tuelezee nyimbo nyingine ambazo wewe binafsi tayari umeshazitoa.
Nazo sababu ya kwangu mimi mwenyewe ya kwanza tutakukumbuka, ya pili pia sababu ni mwanzo tunaanza, na ya pili ndio hiyo sina habari nao, ya na tatu kuna ya ile Konde Boy, kaka yetu Konde Boy, ile Never Give Up. Nilipenda sana ili nigusa kabla ya kutoa ile nyimbo, yani kaka nikasema ipo siku na mimi nitakuja kuitolea cover yake nyimbo.
Kwa hiyo kuna cover ambayo umetoa ya Konde Boy.
Yeah, nimetoa.
Labda mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, pelaza kidogo ya covering ya Konde Boy kabla hajaingia katika masuala mazima ya hip hop, kwa sababu tumezoea kwamba wasanii wa hip hop wanatokea ukanda wa kaskazini ya Tanzania, Arusha. Wanapozungumzia msanii kama Joseph na Joe Simon Makini, Mwamba Kaskazini, lakini pia ukienda Tanga kule tuna mtu mzima Roma Mkatoliki na wengine wengi. Lakini tuanzie hapa katika cover hii ambayo imeimba. Hebu mtazamaji mpe ladha kidogo.
Let me tell you my story. Nimezaliwa Pemba, Tanzania, kwa kijijini Chitohori, hapa mjini nimezamia, ndoto zilipo kucheza bori, mara ghafla pumziki zikahamia. My mama I'm sorry, swala tano kupendo liposikia, kama utani nikaanza kuimba. Mungu sesumani nikakutana na Sale akanipiga kampani, japo kuna walopinga kwamba sina kipaji.
Oh no, oh Lord have mercy. Yeah. Konde boy, let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara, Tanzania, huko kijijini Chitohori, hapa mjini nimezamia.
Kwa nini labda asifanye cover za Zuchu, mwisho wa siku akaja kwa Konde Boy? Kitu gani labda kilikupelekea?
Kwa kama Zuchu unawezekana ukawepo, lakini pia kaka Konde Boy, kina Nasib ndo naelewa zaidi sana.
Nasib and Diamond.
Naseeb Junior.
Okay, kuna ngoma nyingine ambayo unaweza kutuimbia kabla hujaingia kwenye masuala ya hip hop ambayo labda umefanya cover ama binafsi ya kwako mwenyewe?
Yeah, nimefanya cover pia Rayvanny, Mr Blue, Mama la Mama ile. Yeah, kwa sababu ni wimbo ambao ulinivutia zaidi. Yeah, na mashairi mazuri.
Mmoja kati ya wasanii ambao kidogo uimbaji wao nahisi unapoigiza unakuwa inaweza ikawa ni changamoto ni msanii Harry Samir Rajab Mr Blue, lakini msanii Chala anasema kwamba amefanya covering pia. Kuna kionjo chochote unaweza kutupa cha Kabaisa Babylon, msanii Mr Blue?
Yeah.
Hebu tupe ladha kidogo.
Yeah, nikitazama sura yake namwona modo, naiona tafsira ya dabu sioni nyodo, nauona mpapai alafu nakota embe dodo, nauona wasopenda mani wote machokodo. Ah, ngepeleka wapi hichi kichwa kigumu, ningepata wapi mwanaume wa kudumu, ajiunge na Wasafi tusukume gurudumu, mama joga sitaka ya mambo ya kunywa sumu. Yeah.
E bana, asante sana. Bila shaka umeweza kusikia, ilikuwa ni baadhi ya mistari kutoka kwa msanii Harry Samir Rajab maarufu kama Mr Blue as Babylon Bees akiweza kuigiza Mami Chala. Hicho ndo kipaji, bila shaka umeweza kufahamu mengi. Lakini sasa moja kwa moja tuje katika masuala ya wimbo wako wa mwisho tumalizie, kabla hajaingia katika masuala ya mwisho mwisho. Tuzungumzie wimbo huu ambao umesema ni wa hip hop. Mnafahamu kwamba hip hop kidogo inakuwa ni ngumu kuweza kuigiza nyimbo za hip hop kwa binti kama hata tukiona wasanii wa muziki wa hip hop kama Sister P, ZB kipindi kile Zainabu Zipangile ZB, watu kama hao wamekuja lakini wameondoka. Tukaona kina Witness Mwaijage na wengine wengi tu Tanzania na nje ya Tanzania, lakini sijajua kwamba Michala hip hop ikoje. Labda kuna wimbo wote wa hip hop,
Yeah, now. Yeah, now.
tupe lazima
Yeah. Sipasi kwa fukara kwa vipaji nilivyo navyo, natamani kuwa star lakini sina kipato, mazingira nayoishi ni ngumu kukuza ndoto, sijui nitafika lini niwe bonge la toto, kila njia nipitayo kwangu mimi na msoto, Chala nitafanya nini zidi kuwa na mawazo, kila napoegemea lazima kuwe na vikwazo, marafiki wananicheka lakini sina habari nao, wanasema pia niache muziki ili niwafate wao kisa marafiki. Yeah.
tueleze kwamba ni historia ya kweli uliyozungumzia katika huu wimbo ya ambayo inakugusa wewe ama ikoje ile?
Yeah.
Unazungumzia kwamba kuna watu ambao hawakupi support katika swala zima la sanaa. Bila shaka ndio umezungumzia katika huu wimbo ambao umeongelea sasa. Labda kuna chochote ambacho kinakugusa wewe katika wimbo huu ambao tumemalizia?
Yeah, vipo vingi sana. Vipo vingi sana.
Vitu gani ambavyo vinakugusa kupitia wimbo huu ambao umezungumzia sasa?
Kwanza watu kunidadisi every time ipo. Pia marafiki ambao kidogo nao wanajiona kama sisi kidogo tuna kipato kama nilivyotangulia kwenye wimbo wangu. Yeah, wanajaribu kujitenga na mimi mbali kwa sababu hana chochote chofahamu kama hivyo.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, tukiwa tuko karibu na ukingoni, kabla sijarudi kwa msanii ambaye kwa siku ya leo tumekusudia nirudi tena kwa bro, tukiwa tunamalizia malizia, labda malengo yako sasa katika swala la muziki ni yapi, lakini pia support yako kwa msanii upcoming artist ambaye tuko naye leo ni yapi zaidi?
Sasa mimi malengo yangu ni kusogea, kwa sababu tayari tumeshaanza Na kila hatua dua. Sawa, inshallah tutafanikiwa. Na nipo naye Chala, tunaongozana. Mtu akipita huku akipita huku, one day tutakutana. Tunatengeneza kazi ili mradi ziende na kuhakikisha kwamba zitakubalika. Sawa, eh? Tunafanya kazi inavyotakiwa. Allah ndo kila kitu atatusaidia inshallah.
Kuna wasanii ama wadau mbalimbali ambao kwa sasa wanakutazama kupitia Jicho Letu TV TZ Online, labda unawaambiaje katika kuhakikisha kwamba wanafika kwa wasanii kama nyinyi ambao bado ni underground, lakini inaweza kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine, neno lako kwao, lakini pia kadhalika hata wizara inahusika na masuala sana na utamaduni, wito wako ni upi?
Mimi wito wangu ningeomba, kwa sababu kwanza nyinyi ndio kutufikishia hivi vitu vyetu sisi kufika kwao ili wakaona. Pia wanapoona kazi kama hizi, afu kwa watu wadogo kama sisi bado, unapomwona mtu kwamba ana kipaji, basi unapaswa japo kumsapoti kwa chochote kitu. Lakini pia tunaomba kwa wizara na kwa wasanii ambao wakubwa bado, si bado wadogo, ambao tayari washatoka tayari, kwa tunaomba msaada mkubwa kutoka kwao. Mtu unapomwona na kipaji basi mshike ili tusogezane. Sawa.
Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia brother ambaye ameongea kwake kuhusiana na kile ambacho ameongelea kwa upande wa wizara husika inahusiana na masuala ya sanaa, lakini pia kama kuna wadau ambao wanaguswa basi kwa njia moja na nyingine katika swala la sanaa, basi unaweza kuwasaidia wasanii underground kama hawa. Na Chala, tukiwa tunamaliza maliza kwa interview yetu ya siku ya leo ama mahojiano haya, labda sasa tunaona wewe ni kijana mdogo na bila shaka bado uko katika masuala ya familia, changamoto zikoje katika upande wa familia binafsi pale nyumbani unapofika, mitaa unapokwenda, labda changamoto zinakuwaje kwa upande huo?
Changamoto zipo. Sasa tukiachana na changamoto za mashabiki nje au za watu kitaa, tunakuja kwa changamoto kwenye familia. Sawa? Ya, kama hivyo. Na changamoto zipo kwenye familia yangu, hususan kwenye familia yangu, sababu familia yangu haielewi kama, yani inaelewa kama kuna talent, kuna kitu ndio talent, lakini hawaelewi kama mimi mtoto wao na talent. Yeah.
Sasa labda unashaurije familia ama watu ambao wanataka sanaa iende mbele, lakini ndio hivyo changamoto unapokwenda, uko hivi uko hivi, wanakuchukuliaje? Yani labda wewe unaambia vipi sasa? Kwa sababu kila mtu na nia yake. Inawezekana mtu amevaa makanzu lakini ukakuta nia yake ndo kila kitu. Unakuta tu kavaa ndivyo sivyo, lakini nia yake ndo kila kitu. Labda wito wako sasa kwa wale ambao ukipita labda changamoto zinakuwa ni za upande mwingine na kuchukulia vingine, unaambiaje sasa?
Mimi naambia wasikae tu kusema kama mtu fulani kwa hivi, mtu fulani kwa hivi, hapana. Kitu kama hicho, wala wasisitushike na hizi mavazi. Sawa eh? Ya, kama hivyo. Kwa hiyo wakae na sisi tusikilize tunahitaji kitu gani. So wakae mtaani tunaanza kuchonga chonga mambo yalikuwa sio. Yeah.
Kuna vijana wengi ambao na wao wanaweza wanakuwa na ndoto ya kuwa kama wewe Chala, lakini pia wapo tu mitaani, wengine hawajishughulishi na chochote. Labda wito wako kwa vijana kama hao unawaambiaje sasa?
Mimi kwa vijana hao naambia nao pia wasikate tamaa. Wazidi kupambana kama ana kipaji chake, asiogope kukitangaza, kujionyesha. Yeah, kama hivyo yani. Sio kama kujikalia mtaani tu, mimi ndio nishakata tamaa kimaisha, hapana, mimi nitakufanya, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, hapana, zile skendo nakuwa sio nzuri. Kwa hiyo jishughulishe tu kufanya kama biashara au kama kwenye muziki una kipaji chako, kwa sababu kipaji chako ndo tajiri wako. Yeah, kama hivyo tunaweza kuelezea kitu kama hiko.
Kila mtu katika masuala yake binafsi anafanya na kuwa na malengo yake. Labda kwa mfano mimi ni mwandishi wa habari, lakini malengo yangu labda niwe kama fulani, ama labda nije nifike kama nani. Chala katika malengo yake ya sanaa ni kuwa kama nani?
Hapana, so yani
Mbona umecheka? Malengo yako labda unakusudia mimi nifikie katika sehemu fulani ama nifikie level fulani. Wewe malengo yako hasa ni yapi kwenye sanaa?
Malengo yangu mimi ni kufikia kama kakaangu Konde Boy. Yeah.
Na kwa nini labda Konde Boy? Kuna wasanii wengi Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kwa Konde Boy kwa nini pengine kuna kipi cha kipekee pale ambacho umekiona kwa Konde Boy?
Konde Boy namuelewa sana. Japo kuna Naseeb Junior pia namuelewa sana. Kwa hiyo natamani kufikia nyota zao kama hivyo, kama Naseeb Junior pia, kama Konde Boy pia, Lava Lava pia, yani kama hivyo yani, kama Zuchu.
Ukiacha sanaa ya mziki, lakini pia nilipata tetesi kuna kipaji kingine cha ziada cha kuigiza sauti za wanyama vitu kama hivyo. Ni kweli pengine ama ikoje kuigiza mchezo? Hebu tuambie kuhusiana na hili, ni kweli ama watu tu wanasema? Ni wakati wako sasa, hebu tuambie.
Vipaji tunavyo tofauti tofauti vipaji. Sema ndio hivyo, hatujaona njia ya kujitokeza, yani kupitia njia ipi tunapambana sisi wenyewe kwa wenyewe yani.
Niambiwa kwamba kweli una vipaji vya kuigiza labda nyama vingine mbwa, kuku, nani nani nani. Kweli?
Vipaji tunavyo ya.
Hebu mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online anataka kuigiziwa labda sauti ya mbwa. Mbwa tena mbwa njoo. Tupe ladha basi.
Na mbwa siwezi.
Labda nyama gani ambayo unaweza kutuigizia?
Keti, sababu katika mnyama nakubali keti, ya.
Paka. Paka. Kwa nini unakubali paka?
Namkubali kwa sababu ni mnyama ambaye ni mzuri. Yeah.
Nyumbani yupo pale?
Yupo pale naye.
Paka unafuga mwenyewe?
Nafuga mwenyewe.
Paka ana budget ya maziwa, sijui kwa upande wako una budget hiyo au ikoje?
Yeah, ipo hiyo budget ipo. Yeah, puss.
Tuigizie basi tuone kama kweli paka anakubali. Kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Jesus Mabovu. Mmoja kati ya wasanii ambao alikuwa anapenda sana wanyama, hususan paka. Alikuwa na paka zaidi ya 20 zaidi. Na sijui upande wako, hebu tuigizie sauti ya huyo paka tuone kama kumbe kweli Mami Chala ukiacha sanaa ya muziki, lakini pia kumbe hata wizara inahusiana na mambo ya mifugo anaweza kumchukua katika kuwakamata wanyama mbalimbali kama paka. Hebu tuigizie kidogo.
Oh, okay. Meow. Meow.
Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia, hiyo ni sauti ya paka. Kama ambavyo umesikia kwa msanii huyu, licha ya kwamba yeye anafanya sanaa ya muziki, lakini pia kuna kipaji cha ziada. Wale watu wa wizara ya mifugo ambao wanahitaji labda kukamata wanyama baadhi fulani ya wanyama, wanaweza kumtumia Mami Chala katika kuigiza sauti na kuweza kumleta paka mpaka ndani. Ukiacha mnyama paka, pengine kuna wale wanyama ndege ndege na nini, yuko wote yule
Yupo.
nani?
Wanamtaga fufu sijui yule. Swale. Fufu.
Tupe ladha kidogo mtazamaji asikie.
Kuku. Kuku kuku kuku. Kuku. Yeah.
Mtazamaji, muda si rafiki sana kwa kweli. Mami Chala ana vipaji vingi sana, na tukisema tuanze kuigiza sauti zote ambazo anazijua za wanyama, anasema kwamba hatutamaliza yale, lakini bila shaka umesikia mambo mengi ambayo amezungumza, na kumbuka kwamba mwanzoni hadi tulikuwa tuko tamati ndio tunamalizia. Labda neno la mwisho kwa msanii Chala kupitia wizara husika inahusiana na mambo ya sanaa, yeye akikutana na rais pap, ana lipi la kumwambia?
Mimi yani itokezeka bahati yani kumwona rais au face to face rais. Kwanza nitafurahi cha kwanza, na cha pili nitamwambia kama vipaji azidi kuvipa kipaumbele. Yeah.
Jina langu naitwa Sheva na natokea Wete.
Wete na Nyali ni masafa kidogo, unavuka kwa kutumia usafiri wa baharini, lakini halikadhalika kwa njia ya gari. Labda kutoka kule Wete mpaka hapa Nyali, unamfahamu vipi msanii huyu chipukizi?
Kwanza mimi nimpe pongezi zake kwa sababu gani? Ni msanii ambaye anajikaza. Kwanza kutokea maeneo yake alitokea, sio maeneo ya kutokea kusema msanii, lakini kazi kafanya mpaka sisi tuko Wete tunamjua kama mtu anafanya kazi, na kiukweli mimi mshabiki wake na namuelewa sana. Sina wasiwasi naye.
Labda kuna tukio lolote ambalo labda uliwahi kukutana naye akiwa anafanya show, ama kuna ngoma yake yoyote ambayo umeweza kusikia japo siku moja?
Niliwahi kukutana naye lakini kwenye mambo yake ya shosho sijawahi kwenda kwa sababu gani? Sipo karibu naye sana, ila ni mshabiki wake. Naweza nikasema namba moja, kama sio namba moja, namba mbili. Lakini mimi nakubali sana kazi zake, na hivi karibuni katoa kazi, sijui karibuni tumesikia kazi yake, sina habari nayo, lakini ni kazi ambayo nikisikiliza ni big up sana, yani naikubali.
Labda unamshaurije sasa msanii huyu upcoming artist, kwa sababu changamoto ni nyingi sana, na hasa kwa mazingira kwetu Zanzibar, nakuta wasanii wadogo kama hivi na mazingira ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, changamoto kwa familia, changamoto kwa jamii inayomzunguka. Labda wewe unamwambiaje msanii huyu kiujumla katika kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake?
Kwa familia yapo ya, kwa sababu gani? Zanzibar ni mambo kama hayo hapo, familia lazima kidogo gumzo nini, lakini hatujalishi kwa sababu gani? Ni kipaji chake, na kipaji hakiwezi kikazuilika. Ushaona, kila mtu ana kipaji chake. Mimi tu niseme aongeze bidii, ushafahamu, apambane, ushaelewa. Naamini ipo siku atakuwa tofauti sana, yani watu wote watampa respect yani.
Kwa kumalizia, labda kuna jamii, kwa mfano tumezungumzia wazazi, mara nyingi wazazi ndio wanakuwa ni kikwazo kikubwa kwa vijana kama wadogo ambao wanachipukia, wanakuwa na changamoto zao nyingi. Labda sasa kupitia Jicho Letu TV TZ Online, unaoshaurije wazazi ambao wana watoto wao wana vipaji lakini bado hawapi support katika masuala mzima ya sanaa yao kiujumla?
Mimi niwaambie wazazi tu, kwa sababu gani? Si wenyewe vijana tunatoka, tunaona, tunakwenda sehemu kubwa nyingi, ushafahamu, na sisi pia tuna changamoto kibao kwenye familia zetu, wazee wetu hivi hivi, lakini tunaelewa. Mimi ndio ninachowaambia wazazi kwamba wamunge mkono. Kwa sababu gani? Ni kipaji, ushafahamu, hicho ni kipaji, ushaona, na kipaji chatakiwa, sijui hata niwaambie vipi, lakini ninachoomba mimi wajitahidi sana, wasimzuie dogo afanye kazi yake ili afanikishe ndoto zake. Kwa sababu gani? Ni ndoto zake.
Twende tena. Akicheka na mwanya Chala, nywele nzuri akichana na mama kafanana Chala, nami tunaendana mtamtam kama dodo, ana shingo nzuri kama jogo, ale si mweusi kama jongo, aisi mwachi.
Chala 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 kama dodo kama jogo mwachi
Nimemuweka moyoni atulize damu yangu, naye mwingine haoni mamake yapo kwangu.
wewe ai
Mimi mti yeye jani katulia kigogoni kwangu. Tajiri hana thamani simuachi michala wangu, kaniganda nachotaka nanipa.
wangu bana kaniganda takaniganda takaniganda ngamfupa ya yeah.
Shepu Vera Sidika, mi kwake sina kosa, kama kisu kimegonga mfupa kaniganda.
Niseme basi ni muda mwafaka kuweza kumtafuta kupitia YouTube channel yetu ya Jicho Letu TV TZ Online, kwa kupitia Facebook, WhatsApp na Twitter, namba ambazo naziona hapo, lakini pia yeye mwenyewe binafsi unaweza kumtafuta kwa nia moja tu ya kumsaidia katika swala la sanaa. Nikushukuru sana kwa kunitazama. Mimi naitwa Suleiman Sadiali, lakini pia nilikuwa niko na mwenzangu ambaye ni Hamis Osman Hamis katika masuala haya, na siku ya leo basi niseme kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa hunzi, nikimaanisha kwamba leo ama mwisho wa leo ndio matayarisho ya siku nyingine. Nikusihi basi kuendelea kutazama YouTube yetu channel ya Jicho Letu TV TZ Online. Shukran.
I'm Chala, my baby toka Shaytown.
26 Chiro Rap.
Sipaswi kuwa fukara kwa vipaji nilivyo navyo, natamani kuwa star lakini sina kipato. Mazingira nayoishi ni ngumu kukuza ndoto, sijangu tafika lini niwe bonge la toto, kila njia nipita. Chala, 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 oh Chala mindo, Chala, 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 yeah. Nikitazama sura yake namwona modo, naiona taswira ya dabu, sio ni nyodo. Nauona mpapai la tunokota embe dodo, nauona wasopenda mani wote machokodo. Ningepeleka wapi hichi kichwa kigumu? Ningepata wapi mwanamke wa kudumu? Ajunge na Wasafi tusukume gurudumu, na mnajoga sitaka ya mambo ya kunywa sumu. Mama la mama, oh mama bia, kwa kumezama mazima nimezamia, hifadhi kama maji kwenye mwili wa ngamia, usijali kuhusu mambo ya tango na vibamia, nichakaze suli nikanyage.